Sawa, FA wewe ni mmoja wa watu ambao ni wa karibu na hii kampuni ya Silent Ocean. Wao leo wanatimiza miaka 17. Ulikuwa na lipi la kuzungumzia?
Miaka 17 kwanza mingi. Mtoto kama amezaliwa amefika miaka 17 bado mwaka mmoja awe umri wa kuwa ligo. Kwa hivyo ni kwanza niwapongeze sana. Sio biashara nyingi zinafikisha miaka 17, hasa biashara zetu tunaozianzisha Kitanzania. Biashara chache ambazo zinaweza kumudu na zikafanya kwa kuanzia zilipoanzia na zikawa zinatanuka zinakuwa kwa kadri muda unavyokwenda, miongoni mwao ndo kama hizi, na ni kitu cha kuwapongeza. Nafikiri wana haki, kama nilivyokuwa nawaambia, naona hii shughuli sio ndogo. Ni kweli wana haki ya kufanya hii shughuli iwe kubwa, kwa sababu miaka 17 ukiwa unatoa huduma sio mchezo.
Kuna yale ambayo yanakufurahisha unayaona kwa macho na unasema kwenye hili wamepiga hatua, kwa sababu zipo kampuni kama hii nyingi tu.
Kwanza napata picha, sijui kama naipendelea kwa sababu naijua, lakini napata picha kwamba Silent Ocean ndo kampuni namba 1 ya usafirishaji. Na kimsingi nafikiri kinachoibeba Silent Ocean ni kujijenga katika misingi ya kufahamu mahangaiko ya wapambanaji. Imekuwa inajiweka kwenye nafasi ya kukua na watu inaofanya nao biashara. Yaani sio tu kwamba wewe unasafirisha mizigo kwetu, sisi tunachukua hela yako kukusafirishia mizigo, lakini inawasaidia kufanya biashara hiyo iwe rahisi na kuhakikisha biashara zao kama zilivyokuwa miaka 17 iliyopita basi na zenyewe zimepanuka maybe mara 17 zaidi ikifika mwaka 2021, ambacho ni kitu kizuri sana kwa sababu watu hawataki tu wafanye biashara na wewe moja kwa moja, lakini waone kama kampuni yako inakuwa na watu unaofanya nao biashara, unaweka katika mazingira ya kukua, hiyo inawapa imani na wewe kwamba wewe ni mwenzao. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sifa moja kubwa ya Silent Ocean, na ni matumaini yangu hawataiacha nyuma kadri wanavyoendelea kukua.
Sawa. Okay, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuko kumi la pili. Nataka tuuambie labda mashabiki zako ambao pia wengine wanafunga lakini wengine ni Waislamu na wengine sio Waislamu, ukiwa kama mheshimiwa una lolote labda la kuambia
Kuhusiana na nini? Swali very wide.
na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa imani ya Kiislamu, imani yetu, huu ni mwezi bora katika miezi yote, na ni mwezi ambao tumeletewa kwa ajili ya kuchuma. Kwa kusema kweli, tunafanya biashara na Mwenyezi Mungu, na huu ni mwezi ambao kama kuna sehemu kwenye biashara ya maisha yetu kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu tulikuwa tunapata hasara, hapa ndio pa kulipiza. Kwa hiyo ni matumaini yangu tunautumia vizuri mwezi wa Ramadhani, na utakapoisha tusiwe na majuto kwamba mwezi ulipita hatukufanya lile, hatukufanya hili. Huu ni mwezi wa mavuno na tunatakiwa tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ili kuhakikisha unapokwisha tumepata faida kubwa kama alivyodhamiria.
Okay, bana, pole kwanza kwa majukumu, lakini pia jana ndo tumempa mama yetu Mama Samia wenyekiti wa CCM, lakini pia kuna mabadiliko.
Hii interview ya Silent Ocean hii bado.
Yes, of course, lakini tuko mle mle. Mimi nataka tu kufahamu juu ya mabadiliko ambayo yamefanyika kuanzia kwenye Chama cha Mapinduzi, ambao pia nawe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pale bungeni kwa kupitia chama chako ambacho ni cha Mapinduzi pale. Mabadiliko ambayo yametokea kuanzia zile nafasi zingine ambazo watu wamebadilishwa, wametolewa, wengine wamewekwa kwenye majukumu mengine. Wewe una lipi la kusema, mtazamo na uonaji wa miaka hii mitano mingine?
Kila zama ina kitabu chake, na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakuja na mtazamo wake, namna ambavyo anataka nchi, anataka chama kiiendeshe, kiisaidie kuiendesha serikali na serikali iendeshe nchi. Kwa hiyo kuja na safu mpya ni kitu ambacho watu wote tulikuwa tunakitegemea, unless uwe mgeni sana. Na hizi nafasi sio vitu vya kudumu. Ni kwamba leo utakuwa mtu huyu, lakini unajua kwamba muda utapita, kuna watu wengine watapewa hizi nafasi kutokana na matakwa ya wakati huo. Kwa hiyo mimi nafikiri so far tuko vizuri kabisa. Ameweka watu ambao watu wote tunawajua, wameiva, wamekiiva chama, wamekishiba na wana malengo mazuri naamini kuhusiana na maendeleo ya chama na maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo tuwape nafasi tuone namna ambavyo watafanya yale wanayotarajiwa kuyafanya.
BASATA bado tunafanya nao kazi, kwa sababu kabla hujaingia bungeni ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao kidogo wana nafasi pale BASATA, na kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea sasa hivi. Nataka kufahamu bado uko BASATA unafanya nao kazi, na kama bado uko nao, kuna mazungumzo yote labda mnazungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye industry sasa hivi?
Mimi nilikuwa mjumbe wa bodi wa BASATA, na kisheria za nchi hii baada ya kuwa mbunge Ujumbe wangu wa bodi unakoma rasmi.
Okay.
Kwa hiyo mimi siko tena BASATA na nilishaandika barua kuondoka rasmi, japokuwa kiutaratibu nilikuwa automatically nimeshajitoa baada ya kupata nafasi ya ubunge. Lakini tumekuwa tukiongea kila mara, watakuwa wanataka hili na washauri, kwa sababu kati ya watu wote ambao walikuwa kwenye ile bodi na pengine watendaji wa BASATA, pengine mimi nilikuwa na ufahamu vizuri wa sanaa kuliko watu wengi mle. Kwa hiyo mara moja mbili, kila baada ya wakati fulani wataomba ushauri kuhusiana na kitu, ama mimi nitaona kitu nitawaambia nafikiri hiki hakiko sawa, nafikiri hiki kinatakiwa kufanywa hivi. Sasa swali lako ni nini?
Safi. Lakini pia matumaini ya wadau na mashabiki yamekuwa ni makubwa sana sasa hivi kwenye burudani kutokana na kwamba MwanaFA kama msanii mkongwe yuko bungeni, Babu Tale naye ni meneja mkongwe kwa bungeni na baadhi ya watu wengine ambao ni wadau wa muziki. Tutarajia labda kupata zile utatuzi wa vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kuvipata before kama hizo arena, lakini pia sheria zile za kwenye tasnia kuwekwa sawa, labda kwa sababu pia na wewe umeongeza nguvu pale bungeni, ama mikakati yenu ikoje? Labda mshakaa mkazungumza mfanye nini, labda mweze kuwasilisha kwa mheshimiwa waziri pia wa wizara husika.
Kwanza wizara ambayo inasimamia sanaa na wasanii ni wizara ambayo ina bahati, ina waziri na katibu mkuu. Nataka nakwepa kutumia maneno ya mtaani, lakini hawana mambo ya kishamba. Yaani wanasikiliza, wanataka kwenda na sisi moja kwa moja, wanafahamu kwamba kuna watu wamepigana na hii sanaa mpaka hapa ilipofika na wako tayari kusikiliza nini kinatakiwa kufanyika. Niwape big up Dr. Hassan Abbas na Waziri Innocent Bashungwa. Lakini on top of it, vitu vingi ambavyo tunakuwa tunajaribu kuambia ni vitu ambavyo vinajadiliwa kwenye majukwaa ya wasanii. Mimi niko kwenye groups ngapi sijui za wasanii. Kwa hiyo mara zote tutakuwa tunajadili kitu au vitu viwili vitatu, na mimi nayabeba nampelekea waziri moja kwa moja ama katibu mkuu. Na kusema ukweli, wamekuwa wakijaribu kuyafanyia kazi kwa kadri ya uwezo wao. Kuhusiana na mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zinaendesha sanaa, hivyo ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi kwa kadri ya matakwa ya wadau wetu ambao ni wasanii, mimi nikiwemo, watakavyoona inafaa tunamshauri waziri, na pengine kama linahitaji kushauriwa mpaka rais atashauriwa, na hakika vitu vitaenda sawa. Hatutakuwa mahali tulipokuwa 2020 itakapofika 2025. Hilo nina imani nalo.
Basi inshallah kila laheri.
Asante ndugu yangu. Asante.
Safi. Haya.